Ati mimba ilifika miezi 8.5. Sasa hapo ndio sasa alinionyesha madharau mwisho kabisa. Jamaa akaenda. Vile tu mzee anakujanga usiku. Ati nikafungulia. Mwambia, "Mwende fungua, huku ni kwangu." Sasa utakataa kumfungulia, ilikuwa kitu saa 6 ya usiku. Nikamfungulia. Ile hapo mimi mambo yenye niliona, hata ni Mungu tu. Nikamfungulia. Kumfungulia, najua nilimuuliza ni nini, umetoka wapi na umechelewa hivyo? Nilisikia Mwende. Kuna, yani alikuwa na ni kama alikuwa na reaction nyingine alikuwa anataka kufanya. Nikasikia mkofi. Pa! Nikarudishiwa mkofi. Akanifunika mdomo, akanigonganisha pale kwa kitanda. Hii mbao ya kitanda hiyo. Hadi ilipasuka. Hadi wa leo nasikianga hiyo mgongo hapa.
Kitanda.
Hii mbao mrefu.
Nĩ ngatho mwĩroreri witũ wa Mwĩgitio Waku YouTube channel. Njĩtagwo Wangũi wa Kahwaĩ. We ũngĩkorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũkĩrorera channel ĩno, korwo ũgĩ subscribe noho ũ click on the notification bell nĩgetha ũkamenyaga video citũ cigĩthiĩ live. Mũgeni ũrĩa ndĩrĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ aranjĩra mũthuri wake mũthenya ũmwe nĩokire ũtukũ arĩ hamwe na sidechick yake, makĩmũhũra mbara ya gĩthigithanio na mũthia mũthia makĩmwĩkĩra cuba ciĩga-inĩ ciake cia thiri. Njĩtĩkĩria ngorwo ngĩnyita Elizabeth ũgeni akorwo agĩtwĩra ũrĩa gwathire na mbere. Karibu sana, tusalimie, twĩre kũrĩa ũciarĩirwo.
Kate Bugeithie mũrĩega. Ha marĩtwa njĩtagwo Elizabeth Mwende. Nyumĩte Naivasha. No gũciarwo ndaciarĩirwo Rware, Nyeri.
Waciarwo rũgano rwaku rũtariĩ atĩa?
Okay, niĩ ndingĩkwĩra umo wakwa tondũ mami witũ etagwo Milika, no ndiaikarire nake mũno tondũ rĩrĩa ndamũririe umo wakwa anjĩrire niĩ nĩ kũndogota arogotire to ũrĩa ciana citeagwo. Rĩu ndiendire kũmũria mũno tondũ arĩ na mathĩna ma mwĩrĩ, no ndũngĩtinda ũkĩgia mũciari tondũ wamũgia mũno rĩ, ndũĩ the next ĩgũkorwo ĩkĩ.
Koguo mamu wanyu nĩwe woragia ciũria icio, warĩ ta mĩaka igana?
Ndarĩ o mũnini tondũ ndarĩ kĩndũ mĩaka ĩno ũguo ngĩanjĩrĩria kũmũria tondũ arĩ he kĩndũ kĩamakagia, hatiarĩ na mũndũ ndamwĩtaga sister, ndiarĩ na brother. Rĩu ndamũragia rĩu no wathiĩ gũthaka na ciana rĩ, no nginya ũigue mũcene wa ciana ũrĩa cirauga. Ũkerwo haha anga haha anga ũcio ti mamu wanyu, anga we wekirwo ũũ. Niĩ ngĩũka ngĩmũria, ĩ mami rĩ, ta niĩ rĩ, gwitũ nĩ ha? Rĩu hau nĩho anjĩrĩire kũnjĩra, ambi kũnjĩra atĩrĩrĩ, tambe woe kahinda nĩgetha ngũtarĩrie umo waku. Ngĩikara, rĩu no ndĩrathiĩ mbere na mathomo. Ndakinya class 5 rĩ, nĩguo anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ kũringana na ũrĩa ndĩraigua mwĩrĩ ũrandwara rĩ, toka tũikare thĩ haha ngũtarĩrie umo waku. Mami witũ etagwo Milika. Anjĩta twaikara thĩ handũ. Anjĩra we rĩ, wĩtagwo Mwende na ndũĩ Mwende rĩtwa rĩaku riumire kũ. Ngĩmũria atĩrĩrĩ, ĩ hau nĩho ndĩrenda ũnjĩre. Anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ti niĩ mamu wanyu, no niĩ ngũkuaga ta niĩ mamu wanyu. Akaniambia ni kuniokota aliniokota. Then akaniambia hii maneno mingi tuache. Juu alikuwa na depression, she was very sick. Alikuwa msick sana. Sasa mimi sikupenda kumuulizia kwa sababu dalili yake ilikuwa tu alikuwa hali mbaya. Tukakaa na yeye. Aya, mwaka ukaisha, nikaenda class 6. Wakati nilifika class 6 hapa sasa nikifanya mtihani wa kwenda class 7 akakufa. Sasa tulikuwa tunakaa kwa plot. Na alafu hakuwa anataka ni interact na watu sana. Ni kama alikuwa anakaa ananificha. Haya, mama akakufa. Wakati alikufa, sasa unaona mimi nimeanza kuhangaika. Hata sijui alizikwa wapi.
Kwani alizikwa na kina nani? Na kulikuwa na baba?
Hakukuwa na baba, tulikuwa mimi na yeye.
Na hata sikujua watu wa kwao. Yaani hata yeye ni kama alikuwa ametoroka kwao. Then yeye akaona, yaani vile unaendanga tu unapata mtoto ametupwa, mimi akaniokota. Sasa kitu yenye ilinifurahisha juu alikuwa na mabarua za kuonyesha mtoto ni wa kuokotwa. Mtoto ni wa kuokotwa. Sasa hapo singeshinda nikimsumbua. Sasa wakati mama alikufa, alizikwa tu huku kwa Kanju.
Na kina nani?
Na hiyo ikaisha hivyo. Sasa hapo unaona sasa lazima kukuwe na mavurutano. Sasa mimi nikabaki na majirani hapo, but nilikuwa nakaa hapo kwa hiyo nyumba tulikuwa tunakaa.
Nani walizika mama yako?
Na wamemzika.
Neighbors.
Neighbors, but mostly walikuwa watu wa Kanjo. Yaani watu wa kujitolea. Juu sasa hata nilifuatilia hata sikujua kwenye alikuwa ametoka sana. Juu hata sikuwa na watu wa kwao, ni mimi na yeye. Sasa hiyo mwaka hata sikufungua shule, sasa mashida ikaanza. Alikufa mwezi wa 11 wakati class 8 walikuwa wanafanya mtihani. Sasa nikaanza mahangaiko. Nikavumilia, nikavumilia. Wakati sasa next year ilifika ndio niende class grade 7. Ai, nikaona hii mashida imekuwa too much.
Sasa unaishi na nani kwa hiyo?
Mimi naishi peke yangu, lakini usaidizi wa majirani, mmoja anakuletea chakula.
Na nyumba unalipa?
Nyumba iko imelipwa. Sasa wakati madhe alienda kuzikwa, kuna ile mchango walitoanga. Sasa hiyo ndio ilinishikilia. Sasa mimi wakati nilikuwa mwepesi, yani ni wale watoto wanakuanga sawa kwa akili. Sasa nikaona madhe aliniambia huku si kwetu. Sasa huku nitakaa na nani? Alafu mimi nilikuwa mwerevu sana. Nikaona wacha nijipe shughuli. Nikatokea kwa barabara Meru Highway. Nikasimamisha kirori kuomba lift. Mimi nikaomba lift, nikapanda Nairobi.
So ukaamua usomi tena?
Na hakuna kusoma. Sasa akili, yani sijui ni nini ilinishikaga. Yaani niliona maisha ni kama iliisha. Nikapanda nikakuja Nairobi.
Unakuja kwa nani?
Nikakuja Nairobi Imara Daima. Unaona Imara Daima? Mukuru kwa Njenga. Hapo. Mostly watu wenye wanajua hapo, hizo masiku za miaka ya hapo nyuma, 07, 08 wanajua. Wenye walikuwa hizo enzi. Nikakaa, nikakaa, nikatani kama kachokora hivyo. Sasa mimi nikaacha kujiasoria.
Ukaanza kufanya nini?
Kuokota mavitu. Unaokota maplastic. Life ilikuwa tu unapatana kwanza na machokora wengine mavijana wanaanza kutaka kutumia vibaya. Mimi nikaona hii imekuwa worse.
So unalala wapi? Uko kwa streets ama?
Na kwa culvert, kwa street penye unapata tu yani, unapata tu kwa corridor unalala hapo. Unaenda unaokota blanketi unalala hapo. Mimi nikaona hii itakuwa too much. Nikasema sasa nimehustle hiyo 3 years huko.
Ulikaa miaka 3 ukilala kwa streets.
Nimekaa miaka 3. Lala kwa street, lakini sioni yani juu sasa nimeamua life ndio hiyo. Sina sasa utafanya nini? Huna mtu wa kwetu mwenye unaweza muita wa kwenyu.
Lakini umepata marafiki huko kwa streets.
Marafiki wako wengi, lakini sijui kama wanaweza kumbuka. Vijana, wasichana, wamama unapatana huko. Huyu akipata chakula anatafuta mwenzake, wewe ukikosa unalala kivyako. Sasa nikaona hii life badala sasa nijiwaste sana na mimi. Alafu unajua wanaume wanatumianga wanawake vibaya sana. Usifurahiange ati unaona ati mtu analala kwa street, udhani ati anafurahia. Ni tough life. Mimi nikaona hii, heri nitafute mtu nioleke. Sasa mimi nilikuwa sasa nikaanza kufikiria ingine, naenda napata tu manguo tuzuri. Unakimbia kwa sewage, kama tuko na uchafu unafua, unavalia, unatokelezea ukiwa smart. Mungu naye akanifungulia milango, nikakutana sasa na baba ya huyu watoto wangu. Yeye alikuwa tu hapo harakati zake za hao watu wa hustle kila siku. Tukashikana hapo. Mimi nikaamua heri nioleke kuliko maisha yangu ipotee hivyo.
But ukakuwa umempenda naye akakupenda.
Tukapendana na life.
Yeye pia alikuwa chokora.
Kwa chokora. Sasa mimi yani sikuwa najiachilia vile. Nilikuwa najaribu kung'ara ng'ara masaa ingine. Ifika majioni sasa unaona lazima ubadilishe uende utafute penye utalala. Ukae kama wenzako sasa. Mimi nilikuwa najificha ficha. Haya.
Tukapatana, nikamweleza, nikamwambia mimi kitu ya kwanza mimi ni chokora, sina baba na sina mama. Kwa hivyo wewe life yangu yote itakuwa on you. Unitreat vizuri, unitreat vibaya, it's okay. Wewe ndiye itakuwa tegemeo langu from now henceforth. Akaniambia mimi hata sina shida, hata mimi hali yangu si nzuri vile, lakini kwao wako na pesa. Lakini yeye alikuwa hataki ati mazoea ya pesa za kwao sana. Akaniambia sawa. Tukashikana hapo.
Mhm.
Tukakaa Nairobi, tukakaa Nairobi.
Lakini sasa akakupeleka kwa nyumba.
Alikuwa na nyumba lakini nyumba ilikuwa vile yani kama hizi unaonanga hizi za Kibera, slums.
Mhm.
Huko. Tukakaa, nikapata mimba ya mtoto wa kwanza, kijana. Hapo maisha ilikuwa mbaya. Alikuwa ana react vizuri sana kama mzee.
Sasa ulikuwa unakaa kwa nyumba tu kama mke.
Nilikuwa nakaa kwa nyumba. Sasa hii mambo ya kuwa chokora sasa unaona imeanza kuisha.
Mm.
Alikuwa na take care alikuwa very active sana. Wakati nilipata mtoto wa kwanza, huyu mtoto wangu wa kwanza akafikisha 2 years. Akaniambia maisha imekuwa ngumu, hebu tuende pande za Kinangop. Sasa unaona huku tukakuja Kinangop.
Na Kinangop ni kwa nani sasa? Sasa ni kwao nyumbani ama?
Mimi sijawahi jua kwa huyo jamaa kwa nyumbani. Tukakuja Kinangop akakomboa nyumba.
Oh.
Alikuwa sala mzuri sana, akaanza kupika keki. Mungu akambariki akapata pikipiki. Sasa akakuwa supplier wa keki ngumu hivyo. Haya, kaka 2014 ndio nilizaa mtoto wangu wa kwanza. 2015 sasa nikapata mimba ya next born. Ai, hapo maisha ikaanza kuona tofauti, akaanza kubadilika. Kumbe sasa wakati tulikuja Kinangop ameanza kushikana sasa na Wakikuyu wenzake. Mimi sikuwa najua ati kama atakuwa hivyo. Sasa ameanza kugeuka pole pole tu.
Mhm. Anageuka anaanza kuwa aje? Anaanza kuwa aje?
Anaanza kwenda nje. Unaanza kusikia tufununu majirani, mwende mzee wako anafanya hivi. Mimi nawaambia heri kujionea kuliko kuambiwa. Nikajifungua huyo mtoto wangu wa pili. That was 2016. Akaniambia huku kunakaa kama hakuna biashara vile. Nasikia Naivasha kuna biashara at least.
Mm.
Hey. Nikamwambia wacha kwanza tukaekae huku tuzoeane na watu huku juu mtu ajuangi mbele kuko aje. Haya, tukakaa. 2020, 2019, 2020 sasa nikapata mimba yake kasichana kangu ka last born. We, hapo mambo sasa ikaanza kuwa worse.
Mhm.
Wakati ni mimba ikiwa miezi 3, akaniambia twende huko tukakule samaki, mtoto akizaliwa akuwe amezoea samaki. Utakataa na uko hapo na umefika mwisho. Tukakuja Naivasha. We, sasa hapa akaniambia dalili zake zikaanza kubadilika, akawa anaenda analala nje hata wiki 2. Sasa hizo mimba iko wapi? Na hawa ni wengine wawili wanataka kukula.
Na mko mahali a new place.
Na hakuna jirani ati utaenda kumuomba ati chakula ama unga.
Hamjui watu. Mm.
Uko hapo. Na wanataka kukula. Na mtoto hajuangi kuambiwa hakuna. Mzee wangu akaanza kubadilika. Naenda nalala nje wiki mzima. Hatuna chakula, mimi niko hapo. Ai.
Na akirudi ulikuwa unamuuliza alikuwa wapi?
Sasa utamuuliza aje? Na ni mwanaume, anakuambia alikuwa shughuli zake kutafuta.
Mhm. Na akirudi atarudi na chakula mingi ama
Anawanunulia kiasi. Ama anakuja anakuta, mostly times alikuwa anakuja anakuta hakuna. Na anadaisha chakula. Juu uko hapo, utampea chakula ikiwa wapi?
Toke wapi?
Mimi nikaona hii imekuwa wazi. Sasa akakuja tu akakaa tu. Wakati alimaliza sasa kama wiki moja, akakuja tukakaa kama wiki 2. Sasa anacheza na watoto hivi.
Na sasa hiyo anafanya kazi gani sasa?
Ana hustle tu. Sasa ile kazi ya kuuza keki aliwacha. Si ameshikwa na raha.
Aliacha.
Acha niwaambie.
Raha ya pesa gani sasa?
Raha sasa hakuwa anakula vitu mbaya. Sasa wakati tulikuja Naivasha akaanza kuvuta bangi. Akaanza kukula Miguka. Akaanza kukula hii ya kuweka hapa. Sasa maisha inaanza kutuchapa sasa.
Na ni kazi gani anafanya sasa?
Ni ya kuaso. Hata si mtegi. Si, yani anatoka tu hivyo anaenda.
Na motorbike bado ako nayo?
Motorbike aliuza. Sasa tuko hivyo. Hai, yani niwaambie maisha imekuwa ngumu hiyo. Haya sasa akaenda sasa those days kama wiki hiyo wiki alikuja akachukua watoto tu vile unachukuanga mtoto ukacheza naye. Akachukua kaka first born kangu. Kaenda nako kwa lake. Unajua yeye anajua kuswim. Kuenda nako kwa lake akaenda kama 3 meters kwa maji. Ati sasa anakaambia kaswim na kajui kuswim na yeye anajua kuswim. Alafu hiyo 3 meters ni karibu kufika deep. Sasa unaona mtoto wako anajaribu kuswim akamtumbukiza ndani kwa maji. Sasa
Sasa ulikuja kuambiwa ama ni mtoto alikuambia? Ni mtoto alikuambia ama ulijuaje?
Unajua sisi tuko kwa nyumba na kijana kangu kale kapili. Sasa wewe umeenda kutembea kwa lake ati kuja nikakuonyesha samaki vile zinashikangwa. Na yeye mwenyewe hajawahi shika hata moja.
Mm.
Kaenda. Akarusha katoto kwa maji. Unaona wategi? Sana sana hawa wategi wa ngoja hawa wakurusha kwa ndoano.
Mm.
Hao ndio waliokoa mtoto. Alikuwa anakunywa maji.
Sasa baba bado ako hapo?
Si ametoroka. Yaani yeye nia yake.
Mm.
Okay, unaona sasa hapo nyuma wakati tulikuwa tunapelekana hivi, kaka kijana kalikuwa kanamwambia, "Baba, wewe unapenda kusumbua mama sana. Unajua siku moja mimi nitakuwa mkubwa. Tutapambana vilivyo. Wewe msumbue tu lakini nitakuwa mkubwa."
Kalikuwa kanaona baba ya mzee wako akifanyia nini ndio akamwambia hivyo?
Yaani hapo nyuma akikuja akiwa na mastress zake ni vita. Ni vita. Na kwanza alikuwa ananichapa masikio. Pa! Pi! Unarudishiwa masikio hivi, unarudishana hivi. Hadi masikio.
Mm.
Hata saa hizi sasa mtu akiongea nasikia akiongea kwa umbali.
Kwa umbali.
Hai. Masikio hadi yani ikanini? Ikatoboka. Inaanza kutoa uzaa. Saa hizo kuna watoto.
Lakini hajai kuchapa ukiwa na mimba?
Ile alikuwa anafanya sasa ni hapo nyuma hata wakati sasa tulihamia Kinangop vita ilianzia hapo. Lakini unaona unavumilia utaenda wapi? Una watu wa kwenyu.
Na sasa anakuchapa juu ya nini?
Sasa unamuuliza tutakula nini?
Naanza kukuchapa.
Sasa anakuambia si hata wewe uko na mikono, amka uende utafute. Sasa utatafuta wapi? Mimba ndio hiyo, hawa ni watoto. Alafu mimba zangu zinakuanga na shida za kupasuliwa, za operation. Wategi wakaokoa katoto kangu, kakakuja. Kapeleka hosi. Kakaa hosi.
Mm.
Miezi 3, kalikuwa kamekunywa maji vibaya sana. Karibu ka collapse.
Miezi 3.
Miezi 3, karibu ka collapse. Kakaa hosi. Kaa hosi, kakakuja tena. Mzee naye akatoroka. Sasa hapo ndio wakati alitoroka hiyo, wakati katoto kalitoka, sasa ndio shida ilikuwa mingi sana.
Mm.
Katoroka.
Na hiyo miezi 3 alikuja kuangalia mtoto wake hospitali.
Ana shughuli. Ana shughuli. Ni kama hakuwa anapenda haka katoto. Yaani ni kama unaona kuna vile unaweza ona mwanaume ni kama kuna kidole cha lawama hapo kwa huyu mtoto. Lakini nilikuwa najaribu kucontrol huyu mtoto asione kama ni mimi namfunza hivyo namjibu hivyo.
Na ulikuwa umemname after baba ya mzee.
Na saa hizo hiyo mambo yote anatufanya sijawahi jua kwao. Sijawahi jua mama yao. Nilikuwa nafanya kusikia babake ni askari. Guy wa jeshi, imagine. Pesa wako nazo kama kitu kingine. Haya. Si ametoroka wakati mtoto ameenda hosi. Yaani sikuona kama ni nini. Juu sasa sina mtu wa kulilia.
Mm. Mm.
Majirani tu ndio walikuwa wanakuja wanatupea pole, wanatupea chakula. Akaenda akakaa nje miezi 3. Hiyo miezi 3 mtoto alikuwa hosi naye akakaa huko. Sasa mimba yangu iko hapa miezi 7. Akakuja. Ai, kakua the matter to be worse. Hana chakula chochote. Macho ni kama ya red hivi. Amekonda, amechafuka. Hata afadhali mimi wakati nilikuwa chokora huko.
Mm.
Sasa yeye amerudi penye nilikuwa. Akaniambia, mwende, mimi naona hii maisha inakusukuma sana.
Mm.
Si ukae chini nikutafutie. Hizo nilikuwa naenda navulia watu tu manguo, chenye tunapata, tunakula. Akaniambia mwende, kaa chini nikutafutie. Kumbe saa hizo ako na mwanamke amekombolea nyumba pahali na sijui.
Mm. Oh.
Na sijui. Kakuja kaso, kaso, kaso. Yeye alikuwa anapenda kulala nje sana. Aso Wakati mimba ilifikisha miezi 8, we kaniambia, sasa unaona aje wewe? Hapa maisha itaenda aje? Nikamwambia tuende tujipange pange vile mambo inafaa. Sasa hata sikuwa na nguo ya mtoto. No, sina. Nikamwambia tuende tujipange. Utaenda kujipanga? Kutoka na yeye. Kufika kwa soko akapotea. Kaenda hivi akajificha. Sasa nimebaki hapo sina chochote.
Alikuwa ameamua kuambia mwende kwa soko mkanunulie mtoto nguo.
Ni mtoto mtarajiwa. Nikarudi kwa nyumba. Nilianza kulia hapo. Sasa mzee akaniambia pole. Aka apologize. Alikuwa anajua ku apologize sana.
Akakupigia simu ama akajileta tena.
Akajileta. Akaniambia Mwende pole, sikuwa natarajia kufanya hiyo. Niliitiwa kibarua. Nikamwambia hebu nipige simu, pigie majirani. Tuone kama watatusaidia. Sasa niko kwa soko, hata siko hati karibu na nini na nyumba. Unajua simu yenye nilikuwa nayo hata sikupiga. Alichukua simu akaenda nayo. Tukaenda kwa nyumba akachukua nyundo akagonga simu. Ndio sasa communication, juu aliona nilisense kuna kitu anafanya. Simu ikaisha hivyo, sasa mimi nikakaa hivyo. Haka ka kijana kangu kadogo akamwambia mama, baba, na unatesa mama sana. Kwa nini? Takuwa mkubwa tu.
Kwani sasa hiyo kako miaka ngapi yako kadogo?
Ni kijana wangu mdogo, hata sio wa kwanza, wa pili.
Wa pili pia ameanza kumwambia hivyo.
Nimwambia hivyo. Si wanaona vile mavutano iko. Ai, kaanza kuniambia unasikia vile umefunza watoto? Nikamwambia nini? Watoto wanajionea, sio mimi nawafunza. Akaniambia sawa sawa. Nikamuuliza sasa sawa sawa aje? Sawa sawa tu, sina neno. Mzee akaenda. Wakati mimba ilifika miezi 8 na nusu, sasa hapo ndio sasa alinionyesha madharau mwisho kabisa. Jamaa akaenda. Vile tu mzee anakujanga usiku. Ati nikafungulia. Mwambia, Mwende, fungua huku ni kwangu. Sasa utakataa kumfungulia, ilikuwa kitu saa 6 ya usiku. Nikamfungulia. Ile hapo mimi mambo yenye niliona, hata ni Mungu tu. Nikamfungulia. Kumfungulia. Unajua nilimuuliza ni nini umetoka wapi na umechelewa hivyo. Sasa na kama ningefungulia mwizi. Hata sikuongea ati communication seriously. Nilisikia Mwende. Kuna yani alikuwa na ni kama alikuwa na reaction nyingine alikuwa anataka kufanya. Nikasikia mkofi. Pa! Nikarudishiwa mkofi. Akanifunika mdomo, akanigonganisha pale kwa kitanda. Hii mbao ya kitanda hiyo. Hadi ilipasuka. Hadi wa leo nasikianga hiyo mgongo hapa.
Kitanda.
Hii mbao mrefu. Niji inaitangwa aje? Ikapasuka. Sasa unajua mimi nimecollapse, niko hapo kwa kitanda. Alikuwa sasa before nianguke, yeye unajua alikuwa amevalia kikoti mrefu, kulikuwa na mwanamke. Alikuwa ameshukwa nywele nini? Hii afro baby ya kuanga mrefu. Sasa hiyo ndio nilijua ni mwanamke. Sasa na yeye ako hapa nyuma lakini sikuona sura. Alikuwa amejaribu kumdefend nisione sura vizuri. Nika collapse hapo, akachukua chupa. Sasa mimi nimelala. Sasa nilikuwa nimevalia kanguo nimefika hapa. Jua ikuwe na nafasi ya isinifinye, mimba ilikuwa kubwa. Mimi nikalala huko. Sasa sisikii, sioni, niko hapo. Sasa yeye akachukua, kumbe walikuwa na mpango na huyu madamu alikuwa na yeye. Yeye akachukua chupa. Chukua chupa. Mimi
Chupa ya nini?
ukoona hiyo picha hapa, hebu jaribu kuona hiyo picha.
Ilikuwa kwa nyumba yako ama alikuja nayo?
Chupa, na ni chupa kubwa.
Alikuja nayo ama ilikuwa kwa nyumba?
Mimi sijui sasa hapo sitakwambia. Juu mimi sasa hapo sijui. Lakini according to my sense, hakukuwa na chupa ya soda kwa nyumba. Yeye alikuwa na, alafu before akuja kunifanyia hivyo, alikuwa anakaa akaniuliza, wewe kwa nini huzaangi kama wanawake wenzako? Hai. Nikamuuliza.
Alikuwa amekuuliza before?
Alikuwa ananiulizanga hivyo kila wakati ni
Oh, alikuwa anashinda akikuuliza hivyo.
kila wakati ni operation, ni operation, mbona usizaa vizuri kama wanawake wenzako? Nikamwambia wacha nikwambie kitu moja. Mimi sinanga nini za huku. Sinanga njia za kunini mtoto. Hiyo sababu, lakini kama Mungu ako na mpango nizae kama wanawake wengine, nitazaa tu. Alikuwa ananiambia najiita slay queen. Juu sijawahi pasuka kama mwanamke. Aje. Nikamwambia hiyo inakuwa mpango wa Mungu.
Siku itafika tu kama Mungu ako na mpango nayo.
Mm. Mm.
Sasa unajua mimi amenigonganisha pale. Ai, sasa mimi nimeisha. Sasa kijana kangu ndiko kalipiga nduru.
Waliamka sasa.
Akapiga nduru, saa hizo damu chwa kama maji hapo. Na sasa wakati walifanya hivyo, wakatoroka na mama yake mwana.
Waliweka na huyo mwanamke, walikuweka chupa na mwanamke.
Wakatoroka,
Wakaiacha ndani.
Ilikuwa hapo ndani. Kuchukua kwa picha vile ilikuwa hapo.
Ukaamka ukajisikia ukaona.
Huyu kijana, lakini hao watoto wangu waliona everything chenye kili happen. Waliona. Aka kakubwa, akakuwa kanalala. Kakisikia tu babake amekuja hivyo, kanakaa masikio kama sungura.
Mm.
Kaka scream. Katika kali scream, huyu mwingine sasa na yeye akaamka. Akapiga nduru wote. Alafu plot yenye tunakaa haikuwa na watu wengi.
Mm.
Mungu alifanya miujiza juu caretaker alikuwa, sasa ndiye alikuja. Na yeye kuona hivi, aka collapse, kaanguka hapo. Sasa ni vile sasa huyu mtoto wangu vile alinieleza baada ya hiyo kuscream, juu sikuwa nasikia, akaanguka hapo chini. Sasa kakijana kangu kakatoka nje sasa kakapiga nduru vizuri sana. Na ni saa kitu saa 7 saa 8.
Mm.
Sasa majirani wakakuja. Wakati walikuja, wakaona imekuwa wasi. Nikapelekwa hosi mimi. Sasa hiyo nyumba ya mtoto ilikuwa imepasuka. Sasa ilibidiwa ifanyiwe upasuaji. Mtoto atolewe, alikuwa amebakisha wiki 2, akawekwa kwa hiyo kitu watoto wanakaa.
Mm. Sasa venye ulipelekwa hospitali ndio chupa ilitolewa? Venye ulipelekwa hospitali ndio chupa ilitolewa?
Ai. Mi hata huku hata kujawahi. Unaona vile unasikianga ati nasikianga bado kuko. Kwanza nikapelekwa hosi. Walifanya juu chini.
Mm.
Juu hata hiyo nyumba mtoto ilikuwa imepasuka. Walinipiga picha. Ilikuwa imepasuka, mtoto akatolewa, mimi nikawekwa. Hata sijui mtoto wangu alikuwa aje, sijui ilienda aje.
Mm.
Nikakaa hapo miezi ngapi?
Miezi 3.
Sijisikii.
Mm.
Siwezi sema pale ama pale.
Mm.
Sasa ndio niligutuka. Baada ya 3 months nikashtuka. Na sasa mtoto ako wapi? Mtoto hata ashafika pahali pa kunini. Ashatolewa. Ni maziwa tu nakamuliwa anapewa. Sasa mimi ni maji tu nawekwa. Sasa nikakaa, wakanirelease, wakaniambia kwa afadhali utakuwa unakuja check up.
Mm.
Tukaenda nyumbani.
Sasa nani alikuja kukuchukua hospitali?
Hakuna. Ni huyo tu bado caretaker. Huyu mwenye anakuambia alianguka. Huyu ndiye alikuja tu.
Ni alikuwa na kadi na watoto wako?
Alikuwa anakaa na wao hapo, lakini hao watoto wangu. Lakini sawa. Kila jambo inafanyikanga na sababu zake. Sasa mimi nikakuja nyumbani. Mzee simuoni. Sasa huyu landlord akaniambia unajua nini, mwende tutaenda kuripoti. Tukaenda. Tuko na thibitisho ya vile nilifanyiwa.
Mm.
Tulienda tukaripoti.
Mm.
After mimi kutoka hosi, tukaripoti. Ni jamaa alishikwa. Lakini cha kushangaza hata kumaliza wiki.
Mm.
Akaachiliwa. Hata hatukujua kulienda aje. Jamaa akaachiliwa.
Sasa alishikwa akapelekwa police station.
Sasa peleka police station aje na babake ni wa GSU. Kwanza ni mkubwa.
Alishikwa na nani? Na chief ama na askari?
Maaskari alitumiwa maaskari.
Akapelekwa police station. So hamkuenda kotini?
Hatukuenda, sasa utaenda wapi? Utaenda wapi? Akaenda akakaa. Mimi hapo sasa nafikirianga ni kama pesa zililipwa ndio aachiliwe.
Mm. Lakini mlikuwa mmemshtaki au polisi hawakusema mtaenda kotini ama wapi?
Unaona? Ni vile mtu sasa anashikango, anaenda analala hapo. Unaambiwa kesho utapelekwa
Kotini.
kotini. Wapi? Kwanza hata tulijua ashaachiliwa kama wiki ishaisha.
Na nyinyi mliambiwa mrudi?
Hatukuambiwa sasa utarudi wapi? Na hiyo iliisha hivyo.
Venye mlimpeleka kwa police station hamkuambiwa mrudi sasa ndio muende kotini?
Walituambia watatutumia inaitangwa nini summons. Ni summons ama ni nini?
Mm.
Walituambia watatutumia nini barua siku ya kwenda kotini.
Mm. Summon. Mm.
Juu sasa waliambiwa
Hamkuwahi tumiwa.
walituambia kwanza, unajua lazima watume polisi wakuje kufanya uchunguzi hiyo kisa penye ilifanyika. Hata polisi hatukuona kufanya uchunguzi, hatukuona. Sisi tukakaa hivyo. Haya. Sisi tumekaa hivyo. Sasa mimi nimeanza ku give up. Ai, niko na watoto ni hao na niko na katoto kakubwa.
Mwingine ni huyu mdogo, sisi tumefanyiwa hivi, yaani nirudi tu venye nilikuwa nakaa maisha. Naona sasa
Lakini venye aliachiliwa hakukuja kuwasumbua.
hakukuja kwa nyumba, lakini unaona tulikuwa na ule uoga, hatujui next akirudi atakuja kutufanyia nini. Sasa jamaa akaenda. Ukasukuma hapo kwa nyumba, hata nikaanza, nyumba ilikuwa na kila kitu, nikaanza kuuza one by one, one by one. Sasa ikaisha. Mzuri katoto kangu kakakua, akafikisha miezi 5 hivyo 6. Nyumba ikaanza kutulemea kulipa. Sasa utafanya nini? Ukatoka.
Landlord bado alikuwa anakuitisha pesa.
Sasa shaenda hatumuoni. Hatumuoni. Sasa wakati aliachiliwa, alienda akiendanga na mwanamke wake.
Nauliza nani mwenye nyumba, landlord alikuwa anawaitisha pesa?
Okay, alitupea chance ya miezi ngapi?
3 kutoka utoke hospitali.
Akatuambia juu tuko na mashida. Juu tuko na mashida, tusimlipe hiyo, tukae hapo. Tukifanikiwa, tukipata wasaidizi watatulipia nyumba, tutaendelea kukaa hapo. Sasa sisi tulikuwa wakati tuliuza nyumba tukaanza sasa kwenda kuomba majirani. Tuomba majirani mpaka lini?
Mm.
Sasa mimi nikaona heri nitoke, twende tukatafuta makao kwingine. Tukatoka. Tukaenda sasa kuanza kuishi kwa culvert. Kienda pale Kihoto, hapa Naivasha kuna pale panaitangwa Kihoto. Kuna culvert ziko hapo. Specific ukiniambia tuende hapo nitamwambia ni hapa. Sasa tukaenda hapo. Uzuri mvua ilikuwa imeanza kunyesha.
Mm.
Nikaenda nikatafuta cottons, nikatandika chini. Tandika chini.
Mm.
Tunalala hapo. Mimi na karibu culvert mrefu. Mavijana wanalala hapo chini, sisi tunalala hapo karibu kwa entrance. Sisi tunalala hapo.
So watoto wako wanakuuliza maswali kama gani?
Sasa hata wakikuuliza maswali, utafanya nini? Utafanya nini?
Uliwaambia tu hapa ndio tutakuwa tunaishi sasa.
Lakini aka ka first born kako very understandable. Kana ananiambia mama, afadhali tukae hapa kuliko tuuliwe. Chenye tutapata tutakuwa tunakula hiyo. Siku yetu itafika tu.
Mm.
Nikamwambia sasa hii ni maisha tutakaa na nyinyi hapa. Nyinyi nitawafukuza mtaenda kukaa huko mbali na nyinyi. Bahati mzuri yule mama bado, kuna mama tulikuwa tunakaa na yeye akakuja akaniambia, hii mwende, hii maisha imekuwa ngumu sana. Kuja nipe hao wakubwa wakubwa nikae na wao. Juu watakusumbua sana, juu watashinda kuuliza maswali, watakupea depression. Yenyewe nikaona kwa afadhali aende akae na wao. Kaenda na wao. Sasa mimi nimebaki na haka kadogo. Nikapatana na mzae hapo. Akaniambia wewe mama, na unajaribu sana unakaa hapo. Ukishika hii blanketi. Blanketi wewe ilikuwa imeraruka raruka. Huyu tukitafuta vile tutafanya. Sasa hiyo blanketi nilikuwa natumia na roll hapa kwa watoto wangu. Nalala hapo ndani. Sasa hawa nao watoto wangu walikuwa wanaenda kutafuta chakula. Unaona huko kwa mapipa?
Mm.
Huko chakula kunatupa kwa dustbin nini? Wanaenda wanateremka na huko na mimi napanda huku. Huku kabati huko hivyo juu. Sasa nikipata chakula nabeba na saa hizo nimebaki. Naamka asubuhi na mapema naenda kutafuta. Sasa hizo tumeomba majirani wametuzoea.
Mm.
Wanaona ni kama kawaida. Kijana yangu anakuja ananiambia, "Mama, nimepata kitu." Namwambia hapana. Sasa hizo hata manguo hatuna. Unaenda unatafuta tu nguo yenye utapata yenye zimetupwa huko takataka, unaokota. Mwenye hata itamtoshea, mwenye itamtoshea. Saa hizo
Mm.
naenda na sasa nikifanya kibarua sana inaanza kunini? Tumbo inaanza kuuma. Naanza kubleed. Inatoka tu kwa nguo. Haya kijana wangu ananiuliza, "Mom, na hii ni nini?" Nikamwambia, nimedungwa na kitu pale. Ni kitu tu imenikata. Nikafanya kujipanguza. Sasa najaribu kumficha. Asi understand kama kuna kitu inaendelea.
Mm.
Sasa nilikuwa naenda tu naokota manguo. Nakata, nakata kata. Sasa natumia kama Marvel. Ya maisha ikaenda hivyo. Sasa aka kijana kangu siku moja kakaenda kakokota chapo. Hawa kaka kagali kangu napenda chapo sana.
Mm.
Kakakimbia mbio na ni usiku.
Shika upe mtoto msichana wetu. Niambia, msijali, siku itafika tu. Na mimi nikapitia hayo yote. Sasa tukiwa hapo tukapatana na mzae. Mzae sasa huyo mwenye alinipea hiyo blanket yenye nilikuwa na roll huko. Sasa mvua ikaanza kunyesha. Maji ikakuja mingi, ikafyeka kila kitu hapo. Hatukuwa tunajua hiyo kama hiyo culvert inapitianga maji mingi. Ikabeba yote. Sisi tukabaki hivyo. Akaniambia, kuja nikuonyeshe kanyumba penye utaishi. Sasa utaishi wapi?
Na huyo mzee alikuwa anaishi huko kwa street ama huyo mzee ama alikuwa anatembea tu hapo?
Nani? Ai, mzee akona tuheshima twake wewe. Hata alikuwa anatupata kila siku, anatupea 100, 200.
Oh.
Sasa na mimi juu nilikuwa na maumivu sana. Huyu mama wakati alichukua watoto. Sasa hiyo pesa huyo mzee alikuwa ananipea, sikuwa naweza kufanya kazi. Kuna Masai anatuuzianga dawa, anauzanga hizi madawa za mitishamba hivyo. Naenda nanunua hiyo, nakunywa mara mbili. Sasa unakunywa dawa ya 100 mara mbili. Asubuhi na jioni. Naisha hivyo. Sasa nikaona hii itakuwa afadhali juu nikikunywa hii dawa itanipea at least kanguvu. Nafanya fanya kazi. Wapi? Unaenda unafanya kazi. Mimi sasa naenda nafanya kazi. Nakataa kabisa, narudi kwa nyumba. Kirudi kwa nyumba, utafanya nini? Watoto watalala njaa. Haka kangu kadogo na kanaanza kuniambia mama, njaa. Natoka asubuhi asubuhi. Tukitembea na haka kadogo kanaona manguo huku huku kwa nini? Unaonanga huku huku manguo zinakuanga zimeangiwa za kuuza. Mom, smart. Sasa ananiambia smart ndio ile. Sasa utakanunulia na nini? Unaona watoto ni hao wako na wanakunywa mayogurt. Ananiambia mom, buy hiyo yogurt. Utakanunulia na nini? Inabidi naenda natafuta hii kasuku ya nini? Ya hizi mayogurt, watu wanakunywa mayogurt. Wanabakisha. Nakapea hizo. Wenyewe alikuwa kamefensiwa na minyore.
Maratathi.
Makaratasi. Sasa sisi tukaenda hapo. Juu ilikuwa afadhali kuliko penye tulikuwa hapo. Sasa watoto walikuwa wanakuja hapo. Mimi nikaenda nikatafuta mkate nikatandika chini. Hata blanketi hakuna. Ni ile ile tu huyo mzee alinipea. Tuna blanketi, tuna nini, tukatandika curtains chini. Tuna nguo, tuna nini, hata mattress ya kai ya kukua. Tunalala hapo, kuna kitu ya kupika. Tunaamka asubuhi na mapema, naenda natafuta huko mapipa na watoto. Nao wanaenda side nyingine. Ikafika pahali nikamwambia wewe nyinyi tulieni penye mko. Chenye mnapata mkule. Mimi chenye nitakuwa nikipata, nitakuwa nikiwatafuta. Sasa ikaenda hivyo. Sasa shida ni hii maisha tutakaa. Sasa hata sina uwezo wa kufanya kazi. Nikienda nikifanya kazi ya kufua manguo naanza kubleed. Nikienda kama natembea kwa barabara, gari zinaona zinapiga horn. Hausikii. Hata unaweza kanyangwa tu. Sasa unashindwa hii maisha gani? Mimi siku moja nikaamua, mtoto wangu hawataangamia nikiona. Nikachukua kakangu kadogo. Sasa hapo Naivasha railway station penye iko. Nikaenda hapo. Nikakaa hapo. Sasa nilikuwa nasema sasa mimi hii sitawezana. Nikashika watoto wangu mkono hivi. Yule mzee tu bado mwenye alitupea nyumba. Sijui alitokelezea wapi. SGR ikatokea. Ndio hii inakuja. Oh, na vile unajua SGR inanga ati reverse. Sasa nikishika mkono hivi tujirushe. Nikasikia hapa nyuma, nikashikwa hapa nyuma. Kaniuliza mama ni nini mbaya wewe? Kwani umekuwa mwenda wazimu? Nikamwambia wacha nikwambie guka, mimi maisha imefika mwisho. Wacha mimi nisafiri, watoto wangu waangamie kama sioni. Hakuna kitu mbaya ukue unajiona uko alive na mtoto wako anakula shida ukimuona. Inafika pahali hata unaona mambo wewe unakuwa yani unakauka, unaona? Unakauka hata unaona hiyo ni kawaida. Sasa ndio ikafika hapo. Sasa nikaambiliwa huku. Nikapata sasa namba yenu ya huku. Sasa huyu akaniambia, ukishika hii namba, ukipiga huko kwa mwezi wa mwigitio utasaidika na ujieleze vizuri sana, atakusaidia.
So maisha umefika hapo kwenye ulikuwa unataka kujiua. Bado mko kwako kanyumba kenye
Niko kwako kwa nyumba nakaa na hatango
ambapo ulikuwa ulitoka huko nyumba yenye ulikuwa unaishi. Ulikuwa umeuza kila kitu mpaka blanketi mpaka
kila kitu. Kwani ni sasa nini ilifanya tutoke hapo? Hatukuwa na anything.
sasa mlitoka tu na nguo zenye zilikuwa kwa mwili.
Hata hivyo sasa hivi unaona niko hivyo. Exactly hivyo. Hata viatu unaenda unatafuta. Kai, unatafuta tu slippers. Unavalia. We.
Huyo mtoto mkubwa kwa miaka ngapi?
Huyo mtoto mkubwa kwa miaka 9.
Na anasoma?
Sasa wakati mashida ilianza, hata mtihani wa kwenda shule hawakufanya. Huyo mkubwa anafaa kuwa ameenda grade 4. Hakufanya. Sasa atafanya tukiwa wapi?
Venye tu mlitoka kwa nyumba yenu ndio wakaacha kwenda shule.
Sasa utaenda aje? Kuna pesa.
Lakini alikuwa so aliacha ni mtihani hii hajafanya ya hii mwaka. Alikuwa grade 3. Ndio angeenda grade 4 next year.
Lakini akiweza fanyiwa interview anaweza enda grade 4 juu she's very, very wise.
Na huyu mwingine ako miaka ngapi?
Huyu mwingine ako 6 years. Huyu naye hakusoma vile.
Ako grade wa kuingia hizo pre-primary schools.
Akona nursery. Alikuwa nursery. Anafaa kuwa grade 1 but akarepeat.
Oh.
Kwa hivyo hakuna kuenda mbele, hata remain tu hapo.
Na kasichana nako kako miaka ngapi?
Kakona miaka 3, next year kanafaa kuwa shule.
Na unaona hakuna
Mimi hata sina sasa, mimi hata ni Mungu tu sasa afanye miujiza. Sasa hatuna pahali tunaishi.
sasa watoto wao wa vijana umewaacha tu hivyo.
Hata wajui niko wapi saa hii. Wanafikiria tu nimeenda kuwaso. Nikiwaambia penye naenda watanifuata. Juu walisikia hiyo maneno nilikuwa nataka kufanya, kujiua.
Oh, walijua
Iliwafikia. Walijua. Sasa wakati walijua, wakasema hata hawatakaa huko. Wakakuja sasa tunakaa hapo. Sasa niliwadanganya asubuhi nikawaambia nimeitiwa kibarua pahali ya kuchuna maboga, nitakuja majioni.
sababu hamkai pamoja. Hao watoto wawili wanaishi wapi?
Unaona ama vijana wawili wangu walichukuliwa na mama. Kuna mama tulikuwa tunaishi kwa plot hapo kitambo.
Oh.
Sasa walikuwa wanakaa na yeye. Sasa wakati walisikia hii story wakasema hawakai huko, wataenda kukaa penye tunakaa. Hapo tunakaa na wao. Tunalala na wao hapo. Na ni kanyumba kadogo kanatoshana, hata sijui kadogo tu. Nakaa na wao hapo. Kawaida kanyumba hakana mattress, hakuna nini, hakuna nini. Tunalala hapo tu. Tukaa hivi unaona. Alafu baridi.
We ukiangalia maisha yako, vile ulizaliwa, vile ulilelewa na mzazi si mama yako, vile ulitoka huko Rware, Nyeri, ni Meru. Unaona kama kuna mahali makosa ilitokea, ukaenda ukapatana na mwanaume hakuku accept. Unaona kama kuna shida yoyote?
Mimi hata sijui sasa hapo.
Unaendanga kanisa?
Mimi naendanga kanisa. Lakini wakati sasa hii mambo ilinipata, nikaona kama 2 years kama siendi kanisa.
Uko na kama 2 years. Lakini unaamini Mungu? Unaamini Mungu?
Kabisa. Hata tukiwa kwa nyumba tu naambia watoto wangu, siku moja hatutakuwa hivi tuko. Mungu anakuanga na mpango, au kila jambo inafanyika na sababu zake. Sasa hata inafika wakati naanza kuwapea history ya hapo nyuma. Hawa wakubwa wakaanza kuniuliza, mama, ama tujifiche tuende kwa shosho. Tapeleka mtoto kwa shosho mgani?
Lakini ule mwanaume hajai rudi kuwatafuta.
Sasa sijawahi muona. Hata sitamani kumuona. Oi.
Sawa, tutakupea hii wakati, angalia ile kamera, angalia hapa. Ujieleze kwa dakika moja ile usaidizi ungepata, mtu wako hapo anaweza kusaidia maybe na nguo chenye unataka, sababu kuna mtu wako hapo na anaweza kutumia usaidizi yenye unataka. Chukua hii muda, jieleze kidogo na ndiposa upeane hadi namba ya simu.
Mimi najua tu uko hapo unaniangalia. Ni story, a true story. Sasa mimi tu chenye naweza kukusihi, chenye chochote uko nacho. Mimi sina baba na sina pahali naweza paita kwangu.
Na naweza furahia sana nikiweza pata tu pahali naweza kaa na watoto wangu tukuwe safe. Wanaamka asubuhi naona wakienda shule kama watoto wengine. Tunavalia vizuri, tunakaa pahali pazuri, tunafanya mambo kama wanadamu wa kawaida. Ukiweza nisaidia tu jinsi, yani vile mtu tuwezavyo, naweza furahia sana. Watoto wangu wasome, tupate pahali tu, mostly tupate tu pahali tunaweza ishi. Juu si kila wakati tutaishi kwa plot. Pesa huanga inakosekana. Kazi inakosekana. Ni kitu mbaya sana mtu akifukuzwa na watoto unaenda kurandaranda tu. Mimi nimerandaranda ya kutosha. Hadi ikafika wakati wasipo Mungu tu atawabariki.
Namba ya simu ambayo wanaweza kupata nayo?
Mimi niko na namba mbili. Niko na namba ya Airtel na ya Safaricom. Mostly natumianga sana sana ya Airtel for communication. Namba ya Airtel ukitaka tu kunicall, hata kama huna anything unaweza saidia tu na maneno ya kutuliza tu akili. Namba yangu ya Airtel ni 010 400 9247. 010 400 9247. Alafu kama uko na kitu unaweza tusupport nacho 0795 111 851. 0795 111 851.
Alright.
Na kwa yote yenye utakayofanya, Mungu atakubariki. Kwa hiyo wakati huenda ni wakati wako wa kuinuliwa kwa kusaidia mwenzako, na Mungu atakubarikia kazi ya mikono yako.
Thank you, Elizabeth, for coming na gũka gwĩtĩkĩra kũgayana rũgano rwaku hamwe na eroreri a Mwĩgitio Channel. Things are going to be okay, just believe. Si ndio? Nĩ ngatho mwĩroreri witũ wa Mwĩgitio Waku Channel. No wakorwo ũgĩthikĩrĩria rũgano rwa Elizabeth, no waigua nĩ arabatara ũteithio wa mbeca, ũteithio wa nyũmba, ũteithio wa irio, nguo, ona kĩrĩa mũndũ wa mũhuro wa riũa angĩkorwo akĩenda. No ũkorwo wĩ hau ona wĩ mũhunjia, no ũmũmĩrĩrie, nĩ tondũ nĩ wakĩigua rũgano rwake nĩ rũthiĩte gĩtĩna gĩtĩna. Wĩ mũhunjia no ũmũteithĩrĩrie, ona wĩ counselor no ũmũteithĩrĩrie na ciugo, na namba ciake cia thimũ nĩ akĩheana na no cigũ attachwo on that screen. Nĩ ngatho nĩwe ararĩria, na ngwĩhoka mwĩroreri witũ wa Mwĩgitio Channel nĩ gũkorwo ũrĩ wa ũteithio kũrĩ we. Ũngĩenda onawe rũgano rwaku rũkorwo rũgĩtũkinyĩra, no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra SMS kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩkĩrĩ thĩinĩ wa screen-inĩ yaku, ona kana ũhũrĩre namba ĩyo, nĩngũkwamũkĩra oroho kana nyamũkĩre ndũmĩrĩri yaku. Thiĩ na mbere na kwĩrorera Mwĩgitio Waku YouTube channel rĩrĩa rĩothe twekĩra video, ona ũthiĩ na mbere gũ-subscribe ũta subscribe, click on the notification bell nĩgetha ũgakoragwo ũrĩ wa mbere wa kũmenya video citũ cigĩthiĩ live. Thank you so much.